If we need to work hard to get rich, there are some people who are very skillfully. If we say we want to do this, there are some people who have gone ahead of us and they have achieved better than us. If I'm talking to you, you can say good amen. Hallelujah. So, unajua wakati mwingine amesema hapa kwamba sio kwa yule anayetaka na sio kwa yule anayekimbia, bali Mungu waonyesha rehema. Hebu sema amen. Kama Mungu anaonyesha rehema, basi mambo ya bidii, mambo ya mbinu, mambo ya ujuzi haina maana wakati Mungu rehema zake zinafanya kazi katika maisha ya mtu. Praise be the name of the Lord. When the mercy and the compassion of God is at work, all other things is suspended in the name of Jesus Christ. All the protocols that it guides to the success of this world, all of them get suspended when the mercy of God is involved, when the compassion of God is involved. Am I talking to anyone here? Praise the name of the Lord. So nobody should say that I ran faster, that is why I made it. It is God who shows mercy. Somebody say amen. Nobody shall say, because I was willing, I did it. No, it is the mercy, it is the compassion that the Lord shows. I wish we can pray today with this scripture and say, Lord, we need your mercy and your compassion more than any other thing that I need in my life. Because I don't want any more skills. I don't want any more time. Because you can see and you can check, some of us are getting older. We don't have time to go and practice and go back to schools and go back to colleges and go back to the places of looking for skills and knowledge. We are already here. We don't have time to go to the beginning. So we are here now. We are here now and we are stranded. What we need is the grace of God in Jesus' mighty name. Somebody say amen. We are stranded. We are already there. We have come from all along. And now we are here. We are in the middle of road. We don't know what to do any further. We need the mercy in the name of Jesus Christ. So we want to pray and say, Father, in the name of Jesus. Say, Father, in the name of Jesus, I've learned from the scripture, you show mercy and compassion to whomever you choose. I pray, Father, show me mercy and compassion in the name of Jesus.
In the name of Father, show me mercy
Say, Father, show me mercy and compassion. Can we pray in the name of Jesus? Parofina dakida, lepra bozaida, le mipra kadobroseria, le breke zakra labra lebazanta, la braze prelebebozika, la breza kralabralebebosiria, la braza kralabralebebozika. Kamwa ng'olyondeng'ung Jehova kole kimwa kole ilenchi Musa mande preza krelebre ile Musa arire nomoche ariren ak aborchini chomyet nomoche acham en kainetab Jesu Kristo. Kiptayat amabo inendet Jehova nemoche, amabo inendet neloboti, ako rireneng'ung inegen Jehova. Jehova nenyunet en kainetab Jesu, angot iriren chito Jehova komatilu kiy tuguk chesibi biik, matilu kiy kosibutik. Yon keriren chito Jehova ko automatically kowolokse sobenyin. Kiptayat Jehova en kainetab Jesu, moche soe zaidi Jehova chenyoru rireneng'ung Kiptayat, amache kilegei Jehova ako rireneng'ung Jehova nenyunet koyobun inyendet Kiptayat en kainetab Jesu Kristo. Father, show me mercy, Lord. Show me mercy, Father. Show me mercy, Lord. Show me mercy, Jehovah. Show me mercy, my God. Show me mercy, Lord God.
Show me mercy, Lord.
Mambarabi lo brose krele brele bebo zaida le brele kre brozibada la brazo krolo brole bebo zakra la broza krela brele bebo zaida la broza krela brele bebo zika la broza krela brele bebo zaida le breke prala baliba de zedia le praka di brele brezida le breke prela bazia le breka parofina dizatoria bende breke zabrale bezakra. I need mercy, Father. I need your Mercy, Lord. I need your mercy, Jehovah. I need your compassion, oh Father. I need your compassion, Lord.
Show me your compassion.
I need your compassion, Jehovah.
Show me your compassion.
Father, show me mercy.
Show me your compassion.
Show me mercy, Lord.
Show me mercy, Lord.
Show me mercy, Father.
I need your compassion.
Show me mercy, Lord God. Show me mercy, Father.
I need you.
Show me mercy, Lord God.
I need you.
Show me mercy, Lord.
Huruma unisaidie Bwana, unisaidie Bwana, nitetee Baba, nipiganie Bwana, nionyeshe huruma, huruma, huruma,
Show me mercy, my Father, my Lord Jehovah. I don't have anything that it takes, oh God. I don't have what it takes, Lord Jehovah, to receive anything from you, my Father. I don't have any other qualification. I don't have, oh God Jehovah, what it takes, oh God Jehovah, what man looks for, my God.
huruma zako, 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 huruma zako.
I need your mercy, Father. I need your mercy, Lord. Lord, your mercy, my Father. Lord, your mercy, God. Show me mercy, mighty King of glory. La bralima de sekeba, lebreke zekrelebrelaba, lebrelima zokrolo brozaida, la brazekrelebrelebozika. Show me mercy, mercy, Father, mercy, Lord God, mercy, my Father, mercy, Lord Jehovah, mercy, Lord God.
Nisaidie mas, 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 Lord, show my children mercy.
Lebreze krelebre. Mandarebele boboze krelebrelebe bozika, lebreze krelebrelebe bozira, la braza ila brolebe zanta.
Lord, this mercy, my God.
Nionyeshe rehema, nionyeshe rehema zako, nionyeshe rehema zako, nionyeshe rehema zako Baba, ni rehemu Baba, ni rehemu, kwa sababu Bwana umesema Baba kwamba utawaonyesha rehema Baba, utawapa rehema, utawarehemu Baba unaotaka kuwarehemu na kuwapa upendo wale unataka kuwapa upendo.
Lord, mercy, Nisaidie, unisaidie, unisaidie, unisaidie.
Baba, wewe ni Mungu unajua kila jambo, katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu.
Nionyesha huruma, nionyesha huruma, nionyesha huruma, nionyesha huruma, nionyesha upendo, nipe upendo Bwana, nionyesha huruma, nionyesha huruma, nionyesha huruma, nisaidie, nisaidie, nisaidie huruma, nikumbuke Baba, nionyeshe huruma wakati zako, nionyeshe huruma kwa mataifa, nionyeshe huruma wataleleza, kwa mataifa, nionyeshe huruma kwa kila kitu, nionyeshe huruma, nionyeshe huruma, nionyeshe huruma, nionyeshe huruma, nionyeshe huruma, nionyeshe huruma.
Rebre kelebreza, sio kwa yule Baba anayetaka na sio kwa yule anayefanya bidii, na bali ni rehema zako, kwa sababu maandiko imesema ulimfanya Farao kuwa ngumu Baba, ulimfanya jinsi hiyo ili Baba kusudi lako Baba liweze kuonekana na nguvu zako zionekane katika maisha yake na jina lako litangazwe katika dunia nzima katika jina la Yesu. Kwa hivyo Bwana, kwa hivyo Baba, una rehema, una rehemu Baba yule unaotaka kumrehemu, na unafanya mgumu Baba yule unayetaka kufanya kwa mgumu. Baba, naomba rehema Baba, tunaomba rehema Baba, naomba rehema yako juu ya maisha yangu, juu ya huduma hii, juu ya jamii zetu.
Usaidie, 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 usaidie Baba, usaidie Baba.
In Jesus name. Kwa 17 inasema, kwa sababu maandiko yasema kwake Farao, kwa sababu hii na kwa hii kusudi nilikuinua ili niweze kuonyesha uwezo wangu na kwamba jina langu litangazwe dunia nzima, duniani. Hallelujah. God did not raise Pharaoh to show him pity. He raised Pharaoh a hard man. Hallelujah. Farao aliinuliwa akiwa mtu mbaya, mtu mgumu. Na sio kwamba Farao alipenda kuwa mtu mgumu. Sema amen. Mungu alitaka awe mgumu ili Mungu amtumie akuwe mfano na ijulikane kwamba kuna Mungu duniani. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba Mungu anaweza kukufanya uwe chombo ngumu ili akutumie tu kwa ajili ya kuonyesha jambo fulani, lakini tayari amekuumiza. Sema amen. Na mstari wa 18 hapo inasema, kwa hivyo huwaonyesha rehema wale anayewapenda. Amen. Na kuwafanya wagumu wale pia anapenda kuwafanya kuwa wagumu. I want you to pray that God, do not give me hard, hard heart. Usinipe moyo mgumu, e Mungu. Baba, nipe moyo wa rehema. Ni rehemu katika jina la Yesu. Ni rehemu kwa sababu iwapo moyo wako utakuwa mgumu na ujui, do you know that you can subject people into sufferings without you knowing that you are a stubborn person, you are a rude person, you are a cruel person that is used even by God himself to subject other people into sufferings for no reason. You see, the people of Egypt, they suffered kwa sababu ya moyo mgumu ya Pharaoh. Sema amen.
Farao alikuwa na moyo mgumu kiwango ya kwamba watu hawajui mtu amefanywa na Mungu kwa ngumu ili watu wengine wateseke. How I pray today that you'll not be that kind of a person who will subject your children into suffering. Say my amen. Do you know that you can be as a stubborn person without even you knowing that you are stubborn? Hallelujah. Unaweza kuwa mtu mgumu sababu nimesikia watu wengi wakiulizwa, ndugu, inabidi utubu kwa ajili ya watoto wako, kuna kitu kiovu. Anakuambia I don't see anything wrong. And above all, mimi sio mtu wa hivi hivi ati ya kukimbiliwa. And I've seen very, very hard people ambayo waliwacha familia zao wakiwa kwa barabara, who did not fear, who did not regard any man, they were not ready to be transformed. I want mercy of God to sustain us. Somebody say amen. Say, Father of mercy, I pray in Jesus' name. Help me that I should not be hard person
Help me that I not be hard person inside my heart.
inside my heart. E Mungu, katika jina la Yesu, nisaidie moyo mwepesi, na zaidi ya yote, sina chochote ya kutosha kuweza kusimama mbele zako.
Ee Mungu, katika jina la Yesu, nisaidie moyo mwepesi na zaidi ya yote, sina chochote ya kutosha kuweza kusimama mbele zako, sina haki ya kutosha
Sina haki ya binafsi ya kutosha kupata baraka zako.
kupata baraka zako, lakini sasa nakuomba Mungu wangu, unirehemu, unirehemu,
Lakini sasa, e Bwana, nakuomba Mungu wangu, unirehemu, unirehemu. Can you convert it into prayer? Father, show me mercy.
unirehemu Baba. Mashokina masia rasokoto rabasa rashala basika rashala bazaka rela bazaya Ramima sila marimba.
Show me mercy, Father. I have suffered. I have passed through difficult things. Lord God Almighty, not that I have anything, my God, that it takes. I don't have anything to qualify for these blessings, Lord.
Oh my Father Lord, nikuwe na moyo mwepesi Baba, wa huruma Jehovah God.
But I have come, Lord Jehovah, to ask you for your mercy. Mercy, mercy, Lord. Mercy, Father.
Mercy God, mercy my Lord, show me mercy Lord, show me mercy Lord, help riba kabazata, help me mercy, Lord, help me mercy Lord,
Show me mercy, God. In the name of Jesus, may you show me mercy. Father, in the name of Jesus, show me mercy, Lord God. In Jesus' mighty name. Baba, nirehemu, sina kitu ya kutosha. Baba Mungu wangu, leke brele brezeke, lebrezeke lebrele kreze.
Saka taradabazaya, Omakariba katarila, Esaidie Bwana, in the name of Jesus.
In Jesus' name we pray. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Paulo akaendelea kusema kwamba katika hicho kitabu cha Warumi 9:19 akasema, you will say to me then, why does he still find faults for who has resisted his will? Akasema, na kwa nini Mungu azidi, utaniuliza kwa nini azidi kupata lawama? Kwa nini Mungu anazidi kutulaumu? Kwa sababu tayari sasa tumejua hata ukifanya nini huenda unakataliwa. Lakini endelea mstari wa 20.
Lakini ewe mwanadamu, u nani wewe ushindane na Mungu?
Mwanadamu. Wewe ni nani ushindane na Mungu?
Je, kilichoumbwa chaweza kumwambia yeye aliyekiumba, kwa nini umeniumba hivi?
Hawezi.
21. Je, mfinyanzi hana haki ya kufinyanga kutoka ponge moja
Does not the potter have power over the clay?
vyombo vya udongo vingine kwa matumizi ya heshima na vingine kwa matumizi ya kawaida?
That is now my fear. Does not the potter have power over the clay from the same lump to make one vessel for honor in another for dishonor?
Yes.
Hiyo mtu mwenye anafanya vitu anaweza kufinya udongo. Sema amen.
Amen.
Nilikuwa nasikia watu wanasema unifinyange Bwana, unifinyange. So nilikuwa sijaelewa kabisa wanaelekea wapi, lakini sasa nimeona hapa kweli wana praise the Lord. Akufanye uwe chombo ambacho labda anahitaji. Sema amen. Kwa sababu hapa imesema kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya kila anachotaka.
Amen.
Sema amen. Na kama mfinyanzi anayefinyanga ana uwezo ya kutengeneza kinyago. Unajua kitu ambaye kinafinywa ama inayotokana na ufinyanzi inaitwa kinyago. Ana uwezo wa kufanya kinyago anachohitaji kutoka kwa sisi. Sema amen. Na sasa kwa sababu huyu Mungu ana uwezo, akamfanya Farao mgumu na akafanya wengine kuwa wa kurehemiwa. Mimi nataka Mungu leo hii jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, kama kuna kitu, kwa sababu inafika kweli ndugu zangu, kipindi ama wakati unajiona Ni kwamba ulifanya nini? Unajilaumu, what have I done? Why am I praying? Have you ever asked yourself such questions? That why have I served God? Why am I praying? Why am I spending all my energy? Why have I given so many things to the poor? Why have I assisted this and this? Why have I done this? And there is no pity, there is no mercy. Hallelujah. So it says that he shows mercy to whomever he chooses to show mercy. So we want to pray because maybe those people, they did not know the purpose of God in their lives. They did not know that God was angry with him like Pharaoh. He never knew that he was hated by God that much. Maybe he will have prayed, he will have appealed. But we have a place of appeal today here because of Christ's mercy. Praise be the name of the Lord. Someone says that he saw the throne. Hallelujah. And he saw Jesus Christ, the blood of Jesus Christ that always, hallelujah. He saw Jesus standing between the earth and the heaven and the throne of God. Hallelujah. There was a throne here in heaven and there was earth. Then God always, the Bible says, the cup of his fury, the cup of his wrath is filled. And God wanted to discharge judgment and to judge the world and to destroy the world. But always, Jesus Christ is standing between, pleading, hallelujah, pleading for the world, crying for the world. And then the Bible says the wounds which Jesus Christ was wounded is not healed until today, so that the blood is flowing from his side. The blood is flowing from his ribs. The blood is flowing. So when Jesus Christ and showed the blood that, Father, do not kill them, because this is the people I died for them. This is the people I paid this price. It was for this purpose that I went to the world. Do not destroy everybody, Father. When you see my blood, I suffered for these people. I bore their sins. May you forgive them. So God and Jesus is standing in between, interceding 24/7, interceding for us. Somebody say amen. How can we not find mercy? How can we not find mercy? Hatutapataje rehema ndugu zangu, kama kuna mtu kweli anasimama kati ya enzi, kiti cha enzi, kiti cha ufalme na kiti cha hukumu na watu walio duniani, na anasimama na akionyesha vinonda na gharama aliyoilipa kwa ajili ya kanisa. Sema amen. Na anatulilia kutoka asubuhi mpaka kesho akisimama. Na ndio maanake Petro akasema msihesabu kukawia kwake Bwana, kwa sababu kukawia kwake ni uokofu kwetu. Anapozidi kuchelewa kutohukumu duniani inakuwa uokofu kwetu. So inamaanisha yule aliyekufa kwa ajili yetu ana huruma nyingi sana kwa ajili yetu sisi wote kwa ajili ya Yesu Kristo. Naamini Paulo hapa alikuwa akiongea kuhusu nyakati za enzi za Biblia ama enzi za Old Testament, lakini katika dispensation yetu ya rehema ya Kristo, yuko mahali pale anamwambia Baba, wapatie nafasi. Baba Mungu wangu, just give me a little time. I will convince these people. They will turn to me, all of them. I will change their hearts. Why are we not going to get saved, brethren? I know that there is some moments in life where you face a lot of challenges to a point where you question the authenticity of your faith. You question the provision, where the provision of God is. Yani unafika mahali unauliza wapi haki yake ya kusaidia watu. Sema amen. Na hapa akasema kwani anayefinyangwa kinyago anaweza uliza mwenye anafinyanga, wewe unaniumba namna gani? Can a clay say to the potter, what are you doing? Why are you manufacturing me like this? Why are you doing this to me? Somebody say amen. But when we go back there, he says that he can show mercy. So kama uko kinyago kwa mikono yake, let him show you mercy. So you need mercy. Somebody say amen. You need mercy because you don't qualify. Haufai, ulifinywa finywa au hata uingiane na ile kitu Mungu anataka. Hallelujah. Uko kwa mikono yake unahitaji rehema.
Aone tu kabisa, yani afanye tu, akushike tu, akuweke tu hapo, yani kwa rehema zake. Sema amen. Anasema kwamba huwatoa kwenye mavumbi maskini na kuwaketisha na wafalme. Hiyo sio qualification. You have nothing to qualify for. Kama ni binadamu na wakute uko na kiwango fulani ya elimu, uko na vyeti viwango fulani, kuna vitu utakosa kwa kibinadamu, lakini ikifika huyu Mungu huwatoa wenye wako mavumbini na kuwaketisha na wafalme. Na tunaomba hiyo rehema leo ikafanye kazi katika maisha yetu, kwa sababu nimejichunguza na kujioji mwenyewe, nimepata ya kwamba sina chochote kabisa ya kutosha kumshawishi Mungu kuniweka kiwango kizuri, lakini rehema zake zikitumika, kuna jambo tofauti linaweza kufanyika katika maisha yangu. Ningependa uombe ombi hili siku jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Praise be the name of the Lord. Does not the potter have power? Nataka useme, e Bwana mfinyanzi, katika jina la Yesu, una uwezo juu ya udongo. Hebu nisomee kwanza mstari wa 21 kwa Kiswahili.
Nasema, je, mfinyanzi hana haki ya kufinyanga kutoka ponge moja vyombo vya udongo?
Konge, tonge, ponge.
Ponge.
Okay. Sawa.
Je, mfinyanzi hana haki ya kufinyanga kutoka ponge moja vyombo vya udongo, vingine kwa matumizi ya heshima na vingine kwa matumizi ya kawaida?
Sema, e Bwana mfinyanzi wangu, katika jina la Yesu, jioni ya leo na kuinulia mikono zangu.
E Bwana.
Una mamlaka, una uwezo, una nguvu zote, wewe mfinyanzi, kufanya chochote kwa bonge na kutengeneza chombo cha udongo kutoka kwangu. Unaweza ukafanya jambo ama ukafanya kitu ama ukafanya chombo cha muhimu ya maana ama ya heshima na isiyo ya heshima. Ninakuomba Mungu katika jina la Yesu, unirehemu Bwana, unirehemu Bwana. Kutoka leo dakika hii nimetoa maisha yangu na nimeweka kwa mikono zako. Fanya inayokupendeza, nitengeneze chombo cha heshima Bwana, nifanye kuwa chombo cha heshima Mungu wangu. Hebu pasua mdomo yako uweze kuomba. Bwana akufanye chombo cha heshima, chombo cha kufikisha, chombo cha kuweza kufanya mapenzi yake, chombo cha kufurahisha, chombo cha kupendeza, chombo cha heshima na sio aibu, chombo cha kufika mali Mungu alikusudia, chombo cha kuinua dunia nzima, chombo cha kuweza kutumika kuleta heshima na utukufu kwa jina lake Mungu. We Mungu akufanye leo kwa mikono zake, kwa kuwa yeye ni mfinyanzi. Yeye ndio mfinyanzi, anajua kufinyanga, anajua kutengeneza. Atoe kutoka kwako mtu wa heshima, mama wa dhamana, mama wa heshima. Zeke parofina manakade mandere baloriba shanta mandorolo broko zekerela la rababojika mandoriba marepa lofura banazia meza kapralo brozinda la brajakrola bralezia la rebe bozakada la reba jinto prolebezaka la broza la breke bada la marofi na majaka na mazeke na mazuya lebrana kazira balazaida. Father God Almighty, from me, my Father, you can form, oh God Jehovah, from me, my Father, an important vessel, an honorable vessel. Father, I pray, Father, show me mercy, my Father, show me mercy, Lord, and out of me, my God, form, oh God Jehovah, a vessel of honor, a vessel, oh God Jehovah, of honor in these end times, my Father, in this season, oh Lord Jehovah, form from me, my God. Baba, nifinyange, Baba, nifanye leo nikuwe chombo Mungu wangu itakaye kupendeza, itakaye kutoshelesha, itakaye toshelesha mahitaji E Mungu wangu, katika jina la Yesu. Baba, mimi ni Baba ni udongo mikononi mwa mfinyanzi, na sasa Mungu una uwezo wa kufanya chombo cha heshima kutoka kwangu Mungu, hata ngawaji Baba sifikii Baba makusudi, sina Baba ya kuweza kunitoshelesha kuweza kufika kwako. I don't have what it takes, oh God Jehovah, to look like what you want, oh Lord. I don't have, oh God Jehovah, qualification of any kind, my Lord and my Father. But I pray, Father, let your mercy, my Father, let your compassion, oh God, suspend all the protocols, suspend, oh God Jehovah, all the procedures, my God and my Father, so that you can take me, God, from being nothing, oh God Jehovah, into honorable vessel. Mighty King of glory, make me an honorable vessel. Make me a vessel of honor. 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 May God make you a vessel of honor. Somebody pray. God is raising somebody here. God is raising somebody here. God is raising somebody here. God is raising somebody today. God is speaking to somebody.
God, raise me, God.
Nobody because he's learned.
Raise me, God.
Nobody because of something that he has.
Raise me, God.
Nobody becomes what he is because of the qualities that they have.
Raise me, God. Raise me, God.
Nobody makes because of the strength that they have.
Raise me,
It is the mercy of the Lord. My God, my Father, it is your mercy, Lord. It is the mercy that you show. It is your mercy, Father. Ni rehema zako Mungu. Hakuna mtu leo katika hii dunia tunaposimama anayesema kwa sababu alikuwa na vyombo fulani, alikuwa na vyeti, alisoma chuo fulani, alienda mahali fulani. Ni rehema za Mungu, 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 rehema za Bwana, rehema za Bwana, rehema za Bwana, rehema za Bwana, rehema za Bwana. Oh mama yanda barolebe.
Baba huduma yetu, inua Baba huduma yangu, inua kipawa changu, my God. Nisaidie, nisaidie. Raise me, Lord. Inue tena, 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 inue tena.
Holy, oh, show me mercy, Father, mercy, Lord, show me mercy. Show us mercy. Mercy, Father, mercy, Lord. Mercy, my Father. Make me, God, Jehovah, that vessel you desire. Make me, God, Jehovah, a vessel of your choice. Make me, Lord Jehovah, my Father, Brela Kebes, Mamose Manuzi Arebe, Mazika Payanto Prokimanama, Eyefe Romina Zakra Labralebe Zanta. Baba, rehema zako Baba, kwa rehema Mungu wangu, nifinyange we mfinyanzi, nifanye chombo cha heshima, nifanye kwa sababu ya rehema, sio kwa sababu nina haki, sio kwa sababu Baba ninatoshea, sio kwa sababu ninafaa, sio kwa sababu wengine wote hawafai, lakini mimi peke yangu ninafaa. Baba Mungu wangu, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Baba wa rehema, Baba wa rehema, Kamuktaindetab rirge, Kamuktaindetab rirenet, Jehova nebo rirenet, rirenan Babanyun, rirenan we Kwandanyun, rirenan we Mungu, rirenan we Jehova, rirenan we Kiptayat, rirenan we Mungu we rirenan we Jehova, we rirenan we Babanyun, we rirenan we Laitoriat, we rirenan we Jehova, we rirenan we Mungu, we rirenan we Babanyun, we rirenan we Jehova, we rirenan we Babanyun, rirenan we Jehova nenyun, rirenan we Jehova, rirenan we Kwandanyun, rirenan we Jehova nenyun, rirenan we Kiptayat. Yanai kit nemoche we Baba, yanai kit nemoche we Jehova, ami eunekuk Babanyun, ami eunekuk Jehova, ami eunekuk Kwandanyun, ami eunekuk Jehova nenyun, rirenan we Kwandanyun, rirenan we Jehova nenyun, rirenan we Kiptayat. Matinye kiy Jehova, matinye baronok cheboru, matinye certificate age tugul, matinye ng'omnotetab biik, matinye somanetab biik. We rirenan we Kwandanyun, rirenan we Jehova nenyun.
Rirene, rirene, urehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana mbinguni, uturehemu Bwana, tusaidie, uturumie, uturumie, uturumie,
Amashipreladi, amasiprole kripazade, azapruli makinteprelebo, amaziro blozikrila, amaziprolebezira laba, Amazipra le cruze beda, amaripro le sierabala, mama represekeda, maseprele creprosia, la breke bara la brusia, le breke bra le bezida, le breka bala siraba, le breka basala brele.
Tuhurumie. Tuhurumie. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Rirenanwe Mungu, rirenanwe Jehova, rirenanwe Jehova.
Oh, oh, oh.
Manyolchinon tuguk chekororon amu kirokilgei akobo manda.
Yeah. Yeah.
Moche kiilegei Jehova, kele mache rwoe Jehova, kele mache mache Jehova, ako inyendet neborchini rirenet chi age tugul Jehova.
Ruma. Oromie. Oromie. Oromie.
Rirenanwe Baba, rirenanwe Jehova.
Oromie.
Baba ni rehemu, Baba yangu ni rehemu, Mungu wangu ni rehemu.
Oromie. Oromie. Oromie.
Father God, show me mercy.
Oromie. Oromie. Hatutasonga, hatutafanikana, hatutabarikiwa, hatutabarikiwa.
Ni rehemu Baba, ni rehemu Baba, ni rehemu Baba yangu, ni rehemu Mungu wangu, ni rehemu Bwana wa mabwana, ni rehemu Mungu wangu, ni rehemu Baba.
Oralala. Yeah. Yeah. Rehemu Bwana. Tuhurumie.
Nifanye chombo Baba cha dhamana, nifanye chombo cha heshima Baba, ni kwa rehema zako Baba tu itafanyika, ni kwa rehema zako peke yake ndipo itafanyika, ni kwa rehema zako peke yake ndipo itawezekana, ni kwa rehema yako peke yake ndipo tutaokolewa, ni kwa rehema zako peke yake ndipo nitabadilika.
Tuhurumie. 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 Yeah. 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 Tuhurumie. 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 Tuhurumie.
Baba ni rehemu, Baba ni rehemu.
Tuhurumie. Tuhurumie. Tuhurumie Bwana.
Mamberelebos, mamerele bresekelebre.
Tuhurumie Bwana. Na usipotuhurumia hakuna mwenye atatusaidia, hakuna mwenye atatuhurumia, hakuna mwenye atatubariki, hakuna mwenye atatuweka huru. Huruma zako tunangojea, huruma zako tunahitaji, huruma zako ndio tunaita, huruma zako Baba, huruma my God, ambayo ilikuwa kwa msalaba, ambayo ilikuwa kwa damu, damu ya Yesu. Hurumia my God, hurumia damu ya Yesu Kristo, my Jesus Christ. Huruma zako, huruma ni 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 zako.
I don't have what it takes. I don't have what it takes. I don't have what it takes, my Father.
Oh,
I don't have any qualification.
oh, oh, yeah.
I don't have what it takes, oh Lord. I don't have any human qualification.
Yeah, Salah.
I don't have my own strength, my Father.
Yeah.
My efforts cannot save me.
Yeah.
My running fast cannot save me.
Yeah.
My knowledge and skills cannot save me.
Yeah.
It is your mercy and compassion.
Yeah.
Show me your mercy and compassion.
Yeah.
Show me your mercy and compassion.
Yeah.
Show me your mercy and compassion.
Yeah.
Father, show me your mercy and compassion.
Yeah. Yeah.
Mama reble zebrele bekantore labra labra la bebo riba labada le brila baba zabrole bebakada le riba baba bozekre labra le bakada le riba bozekre lebrele bekada la marole prosaida lambre rebekanta le brisa kralabrele besanta la bresa kralabrele bebosanta.
Ora salamaya. Oh, Garila. Ralo shala. Roshala labozia. Rola shala. Brela karila. Rashala mizaya. Rele koriala. Rashala mira landoza. Upon our life for Jehovah God. We are a clay in the hand of potter, in the hand of potter.
Mercy, mercy, mercy.
Makarela mama mama.
It is God who shows mercy, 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 Father, mercy, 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 mercy.
Marala basheketerile. Rashala la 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 la.
Father, show mercy, mercy, Lord.
Oh, we are the clay on the hand of the potter. In the name of Jesus Christ.
Mercy, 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 mercy.
In the name of Jesus. Mercy, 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 mercy.
Show us mercy, Father. Show us mercy, show us mercy.
Mercy, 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 mercy.
Father, show us mercy. Your compassion, the mercy and the compassion.
Mercy, mercy, mercy.
Father, libre kabrosenda, libre sacro libre libisanta. Hatuna nyingine, ni rehema tu tunataka. Ni rehema zako Bwana, ni upendo wako Mungu, ni kibali chako Bwana. Hatuna Baba ya kutosha, hatuna chochote ya kuweza kulete kwako. Rehema tu Bwana, rehema Baba, rehema, rehema Baba. Tuhurumie, turehemu Baba, turehemu kama taifa, kama nchi, kama jamii, kama jamii, kama kabila Baba, kama watu, kama nchi Baba, tukisema kusimama mbele zako Baba, kama taifa, nyuso zetu zitajaa aibu kwa sababu ya matendo yetu maovu.
Kwa sababu Baba ya mienendo zetu Baba hatukupendezi, hatuna lolote Baba la kuweza kusimamisha. Hata tukikusanya makanisa zetu zote na sadaka zetu zote tulete mbele zako, bado Baba Mungu wangu, kuna udhaifu ndani yetu Baba, kuna Baba uchafu, kuna Baba machukizo Baba. Baba, sasa tuaja mbele zako Baba tukitafuta rehema, rehema tu Baba, rehema na upendo, kwa sababu umesema Baba unawahurumia unaotaka kumhurumia na kumwonyesha upendo, yote unayetaka kumwonyesha upendo, kwa sababu sio kwa yule anayetaka na sio kwa mwenye bidii, lakini Baba Mungu waonyesha rehema wote anayetaka kuwaonyesha rehema. Baba, ulisema ukainua Farao kwa kusudi hili Baba, kwa jina la Yesu Baba ukainua Farao ili Baba kumtumia Baba kuonyesha uwezo wako katika dunia nzima Baba, kwa jina la Yesu ukasema kwamba Mungu utawaonyesha rehema yule Baba unayetaka kumwonyesha na kumfanya mgumu yule mwingine. Baba, tumeomba Baba, usituache tuwe wagumu, usituache tuwe wagumu, usituache kwa wagumu Baba, tupee moyo, moyo uliobondeka, moyo wa kumcha Mungu, moyo wa kumtumainia Mungu, moyo wa kutafuta uso wake Mungu. Babarabalaboshanta, Babaralaborebelaboshanta, Babaralabrolebeshanta, Babaralabroselebreshanta, Babaralabresa santa, Remelabosikrelebrolebesanta, Lebruzakralabrolebesarebo, Labrazakra. Baba, tunahitaji rehema. Baba, tunahitaji rehema. Baba, tunahitaji rehema. Umesema, e mwanadamu, wewe ni nani hata ukamjibu Mungu? Yule kitu aliyeulukiwa, aliyemfinywa, aliyefinyangwa, anaweza kuulizaje mfinyanzi kwamba umeniumba kwa jinsi, kwa namna gani, kwa njia hii, kwa nini? Hakuna Baba kinyango ambaye inauliza mfinyanzi, umeniumba kwa njia gani? Baba, tumejua Bwana, sisi Baba ni bonge Baba la udongo mikononi mwako Baba, unaweza ukaumba Baba kupitia kwa hiyo udongo moja Baba kitu cha heshima Baba, kitu cha heshima, chombo cha heshima, na kwa hiyo udongo tu Bwana ukaumba tena Baba chombo kisicho cha heshima. Tumekuomba usiku hii Baba, tunataka tuwe vyombo vya heshima. Huduma hii Bwana iwe chombo cha heshima Baba, nyumba zetu na ndoa zetu iwe vyombo vya heshima Baba, watoto wetu Mungu wawe vyombo vya heshima Baba, taifa letu Mungu liwe chombo cha heshima. E Mungu wetu, turehemu kama taifa, turehemu Baba Mungu, turehemu Bwana, turehemu Jehova, turehemu Bwana. Mama Rabela Bushira, la Brusa Kralabrolebosiria, la Brusa Kralabrolebesiria, la Brisa Kralabrolebesiria, la Brisa Kralabrolebozaira, la Brusa Kralabrolebezakra, la Brusa Kralabrolebecunta, la Brisa Kralabrolebezakra, la Brisa Kralabrolebezanta, la Brisa Kralabrolebezikra, la Brolebezanta.
In the name of Jesus.
We have tried with our hands, but it did not work. Tumejaribu kufanya kwa mbinu zetu, haikufanyika. Tumefanya kwa bidii zetu, haikufanyika. Tukakimbia na miguu zetu, hatujafika. Sasa Mungu wa rehema, sasa Mungu wa kukamilisha, sasa Mungu muumbaji, sasa Mungu anayetenda mwenyewe. Baba, tunakuomba Bwana, kwa rehema zako tenda, kwa rehema zako tenda mwenyewe, kwa rehema zako tenda Bwana, tenda Mungu wangu, tenda kulingana rehema zako, tenda kulingana upendo wako, tenda kulingana rehema zako Baba Mungu wetu. Mama Zepera Boshina, Mama Sharabalorikida, Lebreza Kalabrakanta, Le Marofra ne Mashiara.
Hatuna chochote, hatuna chochote, hatuna chochote.
Roshanda na mama zakada bazaya.
Oh, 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 oh. Hallelujah. Oh, hallelujah. In Jesus' name. So the potter has power over the clay from the same lump that he make one vessel for honor and another for dishonor. Hallelujah. So akasema kwa mstari wa 22, acha tusome mstari wa 22.
Nasema, iweje basi kama Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kufanya uweza wake ujulikane, amevumilia kwa uvumilivu mwingi vile vyombo vya ghadhabu vilivyoandaliwa kwa uharibifu.
Amevumilia kwa ile vyombo vya,
Amevumilia kwa uvumilivu mwingi
amevumilia kwa uvumilivu mwingi
vile vyombo vya ghadhabu
kwa vile vyombo vya ghadhabu vilivyoandaliwa kwa ghadhabu.
vilivyoandaliwa kwa uharibifu.
Mungu amevumilia sana. Kuna vyombo ambavyo vinaenda kufanywa destruction, lakini bado Mungu anavumilia. Mstari wa 23.
Iweje basi kama yeye alitenda hivi ili kufanya wingi wa utukufu wake ujulikane kwa vile vyombo vya rehema yake alivyotangulia kuvitengeneza kwa ajili ya utukufu wake. 24.
Unajua ya kwamba sisi tuliorehemiwa, we did not deserve any mercy from God. And from the foundation, we were not meant for salvation. But when the mercy appeared, we all found mercy. Number 24.
Yaani pamoja na sisi ambao pia alituita sisi kutoka kwa Wayahudi peke yao, bali pia kutoka kwa watu wa mataifa.
Hata kwa watu ambao hawakuwa wameitwa, waliitwa. Rehema inafanya kazi.
Amen.
Amen. Alivyosema nini kwa mstari wa 25?
Kama vile Mungu asemavyo katika Hosea, nitawaita watu wangu wale ambao si watu wangu,
Nitawaita watu wangu wala hawakuwa watu wangu,
nami nitamwita mpenzi wangu yeye ambaye si mpenzi wangu.
yule hakuwa mpendwa. I want us to know today that I feel that spirit is here, that we deserve nothing.
Amen.
We deserve nothing from God. It is only because of His mercy. Because He chose to call us His people while we were not His people. He chose us to call His children when we were not His children.
Yes.
So it is a great privilege that we have here this evening. So wakati tunaomba uweze kujua kwamba akasema, niliwaita watu wangu wala hawakuwa watu wangu, nikaita wapendwa wala hawakuwa wakupendwa. So Mungu ameturehemu, na mimi nataka ujue leo hiyo rehema imefanya kazi katika maisha yetu. Sili hatuna chochote cha kutosha kuwakilisha mbele zake. Kuna watu leo wana vitu katika hii dunia ambayo wanasema nitapeleka kitu fulani, nikishikwa niko na lawyer, niko na wakili atakayenisimamia. Kuna watu leo wakishikwa wako na pesa ya kulipa mahakama. Kuna watu leo hapa wako na vyeti kwa hii dunia ambayo wanaweza wakitumana wanasema kabisa nikitumana vyeti vyangu sitakubaliwa. Sisi wengine hatuna chochote. Rehema ndio itakayetutetea. Rehema ndio itakayetusaidia. Kuna watu wanajua leo, wengine wanatembea hata wajui wakifa watazikwa wapi. Na kuna watu wana ya kutosha, wana vyakula na kuzaza. Na sisi wengine ni awewayo, hatuna lolote, hatuna chochote, hatuna mtu yote ya kumkimbilia. Tuko tu, tunaishi tu. Ni rehema za Bwana zitakayetusaidia katika jina la Yesu Kristo. So Mungu amewaita watu ambao hawakuwa watu wake. Na naamini mimi ni kati ya wale Mungu amemuita mtu yake na sikustahili kuwa mtu wa Mungu. Akaniita mpendwa na sikustahili kupendwa. Mstari wa 26.
Nasema tena, itakuwa hasa mahali pale walipoambiwa, ninyi si watu wangu, wao wataitwa wana wa Mungu aliye hai.
wala hawakuwa watu wangu. Itafika sasa wale ambao walikuwa wameambiwa nyinyi siwajui, nyinyi si watu wangu, rehema itafanya kazi na wataitwa wana wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo.
Wana wa Mungu aliye hai. Amen. Thank you, Jesus.
Naomba tusimame kwa miguu zetu tuweze kutimiza tu jinsi hiyo. Uende ukijua kwamba Mungu amekurehemu na kwa hii mwezi nzima rehema za Bwana na upendo wake itasimama. Hii ilikuwa ni siku ya kuombea watoto kwa sababu ilikuwa ni Jumatano ya kwanza kwa mwezi, na nataka tu tumalize nikiombea watoto, nikiwakumbusha kwamba nilisema shetani akitaka kumaliza hatima yako ya usoni, siku zako za usoni, umaliza kizazi chako. Na ukishakwisha kizazi, na shetani hupigana sana na hizo siri, ni siri sana. Watu wengine huwa wanasema sio lazima uzae mtoto, watoto wawili, watoto watatu. Yaani tumechanganyikiwa hata ndani ya kanisa kujua kwamba watoto si ya muhimu. Kuna wengine wanasema tusizae tena, watoto wamekuwa wengi. Kuna watoto ya watu ambaye wameandaliwa hasira, ambaye si wa dhamana. Lakini kama wewe ni mcha Mungu, watoto wako wanahitajika kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sema amen. Ndipo manake Mungu akamwambia Yusufu, mchukue mtoto, amen, mtoroshe aende Misri hadi maadui zake watakapokufa, na nitatuma neno langu ili uweze kutoka mahali pale. Ilikuwa inamaanisha kwamba Mungu hakushindwa kuangamiza wale wote waliotaka maisha ya Yesu Kristo. Lakini mtoto akiwa mdogo kuna vitu nyingi sana, na Mungu hawezi kuua watu kwa ajili ya kutengenezea nafasi Yesu ambaye ndio alihitajika kuja kuwakomboa na kuwasaidia wale watu. So kwa hivyo ningependa uweze kujua jioni ya leo, watoto wanapoumia na kupitia mambo magumu na kukunywa bangi na kukua waasi nyumbani, ni kwa ajili ya kukunyima baraka zako. Kuna siku mzazi anageuka anakuwa mtoto, watoto wanakuwa wazazi, kwa sababu kuna siku watoto wanageuka kuwa walezi na wazazi wanageuka kuwa wakulewa na watoto. And if there was no proper foundation and proper setup of a family, then it means that those parents will suffer a lot, because they will now grow and become young like children. They cannot able to take themselves or to move or to do some things, to cook even for themselves. So they will need their children. And I have seen in other countries like in Europe and Western countries, whereby children will take their old parents to the nursing homes where the parents are taken care of by strangers. Then because of success and money, they employ nurses, caregivers who will take care of their parents, while themselves they go for pleasures and forget about their parents. That was not the will of God. The will of God is that we need to have consolidated family assets. And then also we have, if it is a blessing of God, then we be in one place where the parents will be taken care of by the children. I don't think there is anything sweet to see you growing with your children also growing and succeeding in life, so that when it comes a time where you are not able to move your hand to do anything, your children will say, Mama, sit down. You have served us for long. You have worked so much. Baba, don't even lift your finger. You've been there for us. We are going to take care of you. We are going to be there for you, Baba. Then they take care of you. But because of the wickedness, because of sins, and because of evils, now the parents, at some points, they are disposed. They are forgotten by the children. The children will leave their parents and move away, go far away to different nations of the earth and forget about them. Then the parents dies without their choice. So we pray in the name of Jesus that God will bless the children in this country in the name of Jesus. I just want you to lift up your two hands as I pray for the children. Father God Almighty, We present our children, my Father, even from this Shem ministry, our families, my Father, family of a father and a mother, a family of a single parent, be it a mother or a father, Father God, Jehovah, as far as children are concerned, oh God, how I pray, Father God Almighty, that, oh God, Jehovah, those children will be converted into blessings to their parents, because we already know that there are some children who are not blessing to their parents, who are just troublemakers, my Father, who are troubling even their parents, oh God, Jehovah, who have grieved even their parents, and their parents are bitter because of those children. But we pray today, Father, as parents, and speak a word of blessings upon the lives of all the children, my Father. Anybody call a child by his parent in this country, we commit them into your hands, O Lord. And we pray, my Father God Almighty, that these children, oh God Jehovah, will walk in their own lanes, oh God, and they will not, oh God Jehovah, cause obstruction and destruction even to their fathers and mothers, but they will be blessings to their parents in the mighty name of Jesus Christ. We commit those children who are in streets, oh God Jehovah, who have nobody to call father, who have nobody to call mother. Those are orphans, oh God Jehovah, who doesn't have any place to call home. We pray for them, my Father. We call upon you, Father, to the fatherless, that, oh God, you will stretch forth your strong hand and save them, my Father, Lord Almighty. How we pray, Father God Almighty, that you will use, oh God Jehovah, men and women who are blessed, oh God, materially, those who have more than they desire, those who have more than enough, oh God, that you will use their hands, oh Lord Jehovah, to build even children's, oh my Father, to build orphanage, oh God Almighty, to build elderly homes, oh God Almighty, so that in this country we shall not have people who are homeless, so that we shall not have what we call street children, my Father. We deserve not to have such kind of things, oh Lord, because there are some people, oh God Jehovah, who have more than enough materials. People, oh God Jehovah, even two people in this country can take care of 8,000 children. Two people in this country can take care of 1 million children because they have a lot of things, my Father. They have a lot of money. We pray from today, Father, we condemn that spirit, oh God. We condemn that name, my Father, that says street children in our country in the name of Jesus. Tunapinga hiyo jina chokora, tunapinga hiyo jina baba ya watoto wa mtaani, tunapinga hiyo jina ya watoto wa barabara, tunapinga hiyo jina mapipa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakataa hiyo roho ya shetani, tunakataa roho ya shetani, roho ya mihadarati. Baba Mungu wangu, katika jina la Yesu, wale watu matajiri wanaouza dawa mihadarati ya kuharibu watoto wetu katika mashule, Baba Mungu wangu, walaani mikono zao, mikono zao zilaaniwe, mikono zao zilaaniwe. Iwapo wanauza bangi, iwapo wanauza cocaine na madawa za kulevya zote, ili watajirike, wasomeshe watoto wao, waone watoto wao wakiishi mzuri na watoto wao wengine wakuwe wazimu. Leo tunaomba, tunakataa, tunapinga hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumeshuhudia kipindi ambapo shule zinachomwa. Tumelaani roho ya kuchoma shule, tumelaani roho ya uasi, tumelaani roho ya ugaidi katika jina la Yesu. Tunapinga mashule kuchomwa, tunakataa hiyo roho, tunaangusha hiyo roho, tunalaani hiyo roho katika jina la Yesu. Hii mwezi wa 10 hakuna shule itakayechomwa. Hii mwezi wa 10 hakuna shule itakayechomwa. Hii mwezi wa 10 pepo ya kuchoma shule, pepo ya kuchoma kuharibu properties, pepo ya kuharibu nchi, tunailaani, tunailaani, tunailaani katika jina la Yesu Kristo. Tunawatangazia wote mnaouza dawa za kulevya ili mtajirike, muendeshe magari makubwa, na mnaharibu watoto ya wenyewe. Wasichana kwa vijana wanaharibika kwa sababu nyinyi mumetajirika, mumejenga manyumba za kifahari, watoto wenu wanasoma kwa mashule za bora kuliko watoto wengine kwa sababu mmepata pesa ya mihadarati. Tunalaani nyumba zenu, tunalaani hizo manyumba zenu.
Hamutaishi kwa amani, hamutaona baraka za watoto kwa sababu mnadhulumu ya wengine, kwa sababu mnatumia vibaya wengine. Baba Mungu wangu, katika jina la Yesu, watoto wa nchi ya Kenya, Baba Mungu wangu, wote wageuze nia zao, geuza fikira zao, waite kwako Mungu, wageuze Mungu, wageuze Bwana, wageuze Baba, wakugeukie Mungu, wakujue ni Bwana. Ni asante Mungu, sababu sisi wote mahali hapa tumeamini ya kwamba umetenda na kuna jambo limetendeka, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mtu asema amina.